Faida ya makubaliano haya ambayo tumeyafanya hapa leo ni nia ni kupunguza na mwisho kuondoa kabisa vikwazo visivyokuwa vya kikodi vinavyofanya biashara zisiwe rahisi kati ya hizi nchi rafiki mbili. Tunafahamu kwamba kwa Afrika Mashariki mwekezaji namba moja wa kutoka nje ya nchi kwa Tanzania ni Kenya, kama wao pia walivyosema, na tunafanya biashara ya karibia dola milioni 300. Sasa mnapokuwa mnafanya biashara kubwa namna hiyo, mnauza, mnanunua, mnapitisha, mnasafirisha, hamwezi kufanana kwa sababu Tanzania ina sheria zake na Kenya ina sheria zake. Sasa tunachokifanya leo ni kuhakikisha kwamba sheria za Tanzania zisizuie mfanyabiashara wa Kenya kuja kufanya biashara Tanzania. Sheria za Tanzania za Kenya zisizuie mfanyabiashara kutoka Tanzania kuja kufanya biashara Kenya. Ndiyo mambo ambayo tumekuwa tukizungumza. Na kama tulivyosoma kwenye communique, Mheshimiwa Rais Dr. Ruto na Mheshimiwa Rais Dr. Samia walipokutana walizungumza namna ya kuondoa vikwazo ambavyo mpaka wakati huo wafanyabiashara walikuwa wamelalamika, wameeleza, wameonyesha maeneo kama 30 ambayo hawafurahishwi na jinsi ambavyo wanapata changamoto katika kufanya biashara katika nchi mbili. Sasa vikao vilivyotangulia huko nyuma tumeweza kutatua changamoto 16. Na leo tumekaa ziko changamoto 14 ambazo tumeziwekea muda wa kuzimaliza, kwamba hii ifikie muda fulani iishe, hii ifikie muda fulani iishe, ili biashara ziweze kufanyika katika hayo maeneo mawili. Sasa wananchi wa nchi zetu mbili wategemee nini? Vikwazo hivyo, changamoto hizo, matatizo hayo yakishaondoka, itakuwa sasa ni rahisi kwa wafanyabiashara kufanya biashara muda wote kwa urahisi na kupata faida. Nitawapa mfano mmoja. Tumekubaliana sisi na wenzetu, sisi kwa maana ya Tanzania na wenzetu wa Kenya, kwamba biashara za mipakani mwetu iwe masaa 24. Na tumekubaliana kwamba nisije nikafika mpakani alafu ndo nianze kujaza dokumenti na vitu kama hivyo, kwa sababu vinachelewa. Kwa hiyo tulikuwa bado tuna changamoto kidogo kwenye maeneo ya mfumo, kwenye maeneo ya watumishi, kwenye maeneo ya uelewa na vitu kama hivyo. Sasa tunakaa kujadiliana ni kwa namna gani kwa pamoja tutaondoa changamoto hizo, ili mimi ninapotoka na mzigo wangu Kenya, nimetoka nao Kisumu, nimetoka nao Mombasa, nimetoka nao wapi, kabla sijafika boda nimeshatuma taarifa zangu. Nikifika boda nusu saa, saa moja, nimeruhusiwa kupita, nimepeleka mzigo wangu Tanzania, nimeuza. Nikitoka na mzigo wangu wa kahawa kutoka Iringa na wapi, nikikaribia mpaka ambao nataka kuvukia, nimeshatuma taarifa zangu, zimefika mpakani. Nikifika mpakani ndo wewe, haya dokumenti zako tumeshaziona, lipia kiasi hiki, nalipa nusu saa, dakika 45, nimevuka, nimeendelea. Kwa hiyo faida ambazo tutazipata, kwanza biashara itakuwa zaidi kwa sababu inachukua muda mfupi, lakini pia itakuwa na faida zaidi kwa sababu inachukua muda mfupi, lakini pia tutakuwa tuna urafiki wa ziada kutokea kwenye biashara kwenda kwenye mambo mengine ambayo yatatunufaisha sisi kama nchi marafiki wa siku nyingi ambayo tunategemeana kwenye biashara.
Tensions are caused by these barriers and frustrations and difficulties in doing trade. We believe that if we are able to resolve these issues that affect trade and the issues that affect us at the borders, we are going to reduce and remove the tensions, and we are going to have better people-to-people relations, bilateral relations, trade and commerce relations. And therefore, we declare that our meeting today was very fruitful and very successful, and we look forward to many more of such meetings and the agreement that we shall be resolving these issues with speed and efficiency. I think we can only look forward to better trading times. Thank you. We have discussed very many issues that are summarized in a matrix. We have set timelines for ourselves. In fact, we have said we have another bilateral meeting In the month of July 2024. And therefore, we want to confirm that it is not business as usual.